Na mama hapa, mimi ndio diwani wa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa kanda pamoja na viongozi ulioongozana nao, mwenyekiti wa jimbo na viongozi wenzako, wenye viti wa matawi na kata, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Tuweke hapa. Weka hapa. Nikisema hakuna unasema kulala mpaka kieleweke. Sawa? Tuweke hapa. Hakuna. Mbona polisi hamweki hapa jamani? Nyie polisi mnatoka nchi gani nyie? Kama umesimama na polisi mwingine yule pale, kamanda hii. Nchi imepotea hii, tunaitetea nchi, kunja hivyo hivyo. Weka hapa. Weka tena hapa. Hakuna. Mpaka. Hakuna. Mpaka. Makofi mengi mengi, makofi mengi mengi. Unajua nyie sikilizeni. Nyie sikilizeni. Ama polisi nao wamepigwa kufa na kuzikana. Simulisikia taarifa ya CAG wamepigwa nao hela zao. Tunapozungumza hapa na wao tunawatetea, jamani CCM rudisheni basi za mapolisi. Nikishasema hivyo si nimewatetea na wao. Sasa kwa nini hawaweki hapa? Alafu nimesimama diwani wa mjini ninayemiliki wananchi kidogo, magorofa na polisi. Lazima niwatetee kwa sababu wananihusu. Na hawa jamani wapole, na kama kuna watu wangeweza kuandamana nchini jeshi la polisi. So unaona ukifika pale kituoni kama una kakesi utasikia tutafutie karimu kamoja. Maarifa ni mengi kwa sababu kwanza bajeti hawapewi ya kutosha. Na ndio maana wanakuwa na maarifa mengi pale. Akikupiga mkono hivi barabarani, ukiona anasogea mlangoni wewe jiongezage, wala akagui tai. Anataka ya kung'alishia viatu kama alivyosema marehemu Magufuli. Sio subiri tu aseme kosa lako. Kuna wengine mnasema kosa langu nini? Angaliaga mkono alivyouweka. Wewe weka tu aondoke. Hali ni ngumu, hakuna aliyekaa sawa. Sawa makamanda? Sikilizeni kituko. Tupo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sikilizeni, na muda mchache. Hapa kwetu kwenye mji huu, huu mtaa wa Sikanyika, mwenyekiti wa jimbo, kimetokea kituko. Kuna mtu ana elimu ya chuo kikuu aligombea kura maoni na CCM. Mtoto amtaki hapa nyuma. Kadondoshwa na Rehema Kichaa eti kwenye uchaguzi. Yaani mambo ya ajabu kabisa. Hii dunia ya ajabu hii sijawahi kuiona. Yaani Rehema Kichaa amekuwa ni mgombea bora kuliko wa Chadema eti ameinguliwa. Hii jamani, hii iko sawa hii? Hivi katika hali ya kawaida kweli unamsimamisha Rehema Kichaa na kamanda wa Chadema vinaendana kweli? Hata tuwachukue tu tuwalete hapa Mandela na Rehema Kichaa. Kweli aliandika fomu vibaya Mandela? Mtu wa chuo kikuu. Unajua CCM ana vituko vya ajabu sana. Niliposikia mgombea ni huyo nikasema Mungu wa mbinguni tutetee. Kwa hiyo nikamuuliza mtendaji, kwa hiyo mmepitisha huyu naye mnataka apite bila kupingwa? Aongoze nani? Yaani wafanyabiashara nyewe wenye maduka, ukiwa na shida kwenye duka lako la kuhitaji serikali, eti unaenda kwa Rehema Kichaa unasema naomba unisaidie mama. Wewe jamani, hii nchi ya ajabu hii. Mtu na jina anaitwa Kichaa, unaenda Rehema Kichaa unaenda kumpelekea hoja, una tatizo. Hii ni ajabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii ni ajabu ndugu yangu. Iangaliage tu. Lakini jambo jingine, mwenyekiti wa jimbo, kwenye mji wetu wa Tunduma, kwenye kata hii ya Tunduma mjini, ili eneo la polisi hili lina kota za polisi mbili na wenyewe walishahama, lakini lina kaya mbili. Naomba waandishi wa habari hapo mchukue vizuri. Kaya mbili. Kama kweli Chama cha Mapinduzi wako makini, toka mwaka 2015 mtaa wa Tunduma kati haukuwa na watu, una kaya mbili nazo zimezungukwa na maduka, kuna bibi na bibi wanakaa mle ndani na wapangaji karibu wako sita. Ni kama ukijumulisha na wale polisi wawili pale unapata kama watu 20 hivi, hata 20 yenyewe hawafiki vizuri. Eti nao mtaa upo kwenye uchaguzi na umewekea vituo kibao vya uchaguzi, akachague nani nani akapige kula. Nilitegemea kuona mkurugenzi wa halmashauri kwa sababu anazijua sheria. Mtaa kama wa Tunduma Kati ulikuwa unavunjwa ama ujumulishwe Tukuyu, kwa sababu nao mtaa wa Tukuyu umeshachoka, ama sio Tukuyu basi ujumulishwe na mtaa wa Sikanyika. Lakini mpaka leo kaya mbili zinaitwa mtaa tena wa mjini. Viongozi wa serikali wapo, serikali ipo, hawafanyi chochote. Sasa usikilize kwenye matokeo ya uchaguzi, utasikia mwenyekiti ameshinda kwa kule 9840 Tunduma Kati. Ndio huku ambako wanaweka marehemu, wanaweka Shule wanaweka mpaka vichaa, yani wanaandikishaga mpaka vichaa kwenye mitaa kama hiyo. Aibu. Hatuchekeshi jamani, ni aibu. Mimi mtu ukiajiriwa serikali najua una utashi, unauelewa na una utambuzi wa mambo. Tuna mkurugenzi gani wa ajabu huyu? Mtaa unakuwaje na watu wawili alafu unakuwa na uchaguzi unaendelea na wamepitisha mgombea. Wadhamini wenyewe tu wa mgombea watoshi. Hiki ni kituko. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, kama nilivyosema, huu uchaguzi ndugu zangu wana Tunduma, hatuji hapa kuomba kura kwa kujifunza. Chadema mwaka 2009 nilikuwa meneja kampeni mwenyewe wa serikali za mitaa. Nilibeba tangawizi, nilikuwa naishiwa sauti. Nilikuwa sina wahutubiaji wengi, nikasema mnizalie tu jivava twingi. Nashukuru nina majembe mengi kwa sasa. Leo tunang'ang'ania na maiki. Kipindi cha mwaka 2009 nilikuwa na watu hawajui kuhutubia. Nikasema mnisaidie kutengeneza, mmetengeneza majembe yako hapo nyuma. Ndio maana hata mimi nitakuwa na muda mfupi. 2009 tukafanya uchaguzi wa serikali za mitaa, tukawaleta kina Mwakajoka. Kazi waliofanya ilitupa heshima ya kuchaguliwa 2014 kwenye serikali za mitaa. Tukachaguliwa, tukachukua mitaa karibu robo tatu ya mji wa Tunduma, tukashika halmashauri. Si mnakumbuka? Mliposhika halmashauri kama wenye viti wa serikali za mitaa 2014, wananchi wakaiona kazi ya wenye viti wa serikali, wakatuongeza madiwani 14 kasoro kadiwani kamoja Chiwezi. Si mnakumbuka? Hii yote ilikuwa, unajua, ngoja niwaambie, unamuongeza mtu tuyaweke pembeni. Kitaalamu wanasema kama vita imeanza, hata kama ndani mwako ulikuwa uelewani na mwenzako, kwa ajili ya vita, yani kwa ajili ya kushinda vita, weka hasira na chuki pembeni, tufunge mkanda, tupambane na adui, tumalize kupambana na adui. Tukitoka hapo ndipo tuje tukae tuseme sasa tumemaliza kazi, kila mtu atoe shida yake aliyo amemkosea mwenzake. Makamanda wa Chadema, tuondoke kama binadamu, tusiondoke kama wanyama. Wanyama wanaweza kukurupushwa wakaenda kunakotakiwa kwingine. Sisi binadamu tukikurupushwa tunaangalia kwa kwenda. Macho mnayo, njoni tushikamane wana Chadema. Twendeni na ninyi wana CCM mnaopenda haki, tuungeni mkono, tushikamane, tuhakikishe mji wa Tunduma tunaubadilisha. Kwa nini tunataka kubadilisha mji wa Tunduma? Lazima tuwe na hoja, hatuwezi kuwa jukwani tunahutubia tu. Yaani mtuletee sisi wa CCM mic wanashika hivi, ndugu zanguni wananchi, naomba mnichakue, ndio tushindane na sisi. Wanahutubia utafikiri wametoka nani? Kwa nini tunasema tuchaguliwe Chadema? Nisikilizeni. Mwaka 2004 barua za dhamana kwenye ofisi za serikali zilikuwa bure. Uongo makamanda? Nenda leo kwenye ofisi ya serikali ambako walipita bila kupingwa, walikuwa watoi barua, wanafunga ofisi wanakimbia. Watu wakichanga michango kwenye mitaa yote walikuwa wanakataa kutangaza. Mimi nimefiwa, watu wangu wamenichangia fedha, wanataka kutangaza idadi ya fedha walizochanga ili na binadamu wengine wajue naishi na watu vizuri. Walikuwa wanazuia hawa wa CCM hao, na ndio waliopita bila kupingwa tena hao, na ndio tunaenda kushindana nao mitaani. Msifikiri tunaenda kupambana na Jivava, tunakwenda kupambana kati ya watu na madhalimu wa nchi yetu. Huu mji unahitaji watu makini wa kufanya kazi za serikali, sio wenye vitu wa serikali wa ajabu ajabu, mguu mwingine ndala nyekundu, mwingine wa njano, ndio nataka mwenyekiti au mwenyekiti wa mtaa wa wapi? Na waombeni wananchi wa Tunduma tushikamane kipindi hiki, tuhakikishe kwamba tunarejesha viongozi wa chama cha Chadema kwenye mitaa yote ili wawahudumie, na hao ndio wanaojua kuhudumia kwa haki na sio vinginevyo. Polisi, narudia tena, polisi, polisi, mnaangaliaga mpira, amesogea kiongozi na maliza. Mnaangaliaga mpira polisi, OCD uko hapa. Mpira ule kuna vibendera pembeni, wako huku na huku, katikati pale kuna mwamuzi. Sasa ninyi polisi, kazi yenu kwenye uchaguzi huu ni kuhakikisha haki, kama ambavyo refari wa katikati anahakikisha haki ya kila mchezaji wa upande zote inatendeka. Kama tuna makosa Chadema, semeni makosa yetu, ingawa hatujawahi kufanya makosa. Na kama kuna makosa CCM wanatumia jeshi la Green Guard. Kama mnakumbuka Mheshimiwa Mwakajoka mkiwa bungeni, walizuia utaratibu wa kuwa na jeshi, walikataa. Na sisi hapa hatuna jeshi, tumekaa tu sisi wenyewe. Huyu kamanda hapa ananilinda, ni jamaa yangu tu. Wenzetu CCM wanafanya maandamano na mapanga mkononi na Green Guard. Polisi mpo, hilo ni jeshi hilo. Sasa hilo jeshi linakaa kambi gani? Mbona mtuambii polisi kama mnashirikiana nalo? Tunaomba kutishia watu kufe. Na nataka kuambia, ziangalieni sura za wanatunduma kwa ajili ya uchaguzi huu walivyoumizwa. Wana hasira, tutaona kama Green Guard mtaperform. Na hata polisi mtakuwa na kazi kubwa wananchi wakikataa.
Msiombe hasira za watu ziamke. Mnakumbuka mwaka 2015 Green Guard mlipojaribu kubipu Chadema, tuliingia tulipiga mpaka Baghdad CCM mle ndani, mlikimbia mkaziacha ofisi. Na safari mjaribu tena kubipu, tutaingia mpaka Baghdad na hamtatuweza. Ila tunachotaka akishinda uchaguzi wa CCM atangazwe, akishinda wa Chadema atangazwe. Nchi ni ya kwetu sote. Akishinda wakafu pia afanye nini? Atangazwe. Ingawa mwaka huu tunawaambia tunaanza na uchaguzi huu, mwakani tunamalizia. Hakuna cha nani, lazima mng'oke. Mungu awabariki. Mimi naitwa Jivava kama nilivyosema, nawatakia kila laheri, viongozi ni wengi. Mungu awabariki sana, asanteni sana.